Mr. Njogu, is it a must one to do a land search even if you know the owner of the plot? Ndio, hata kama unajua the owner of the plot, lazima ufanye land search wakati unafanya transaction yako, if at all utaki kulia in future. One thing, why do we do a land search? Land search huwa tunafanya kuconfirm hiyo shamba haina restriction, hiyo shamba haina caution na haina caveat. Tuna confirm that shamba haijachukua kaloan ama kuhangiwa ama mahali kwa sacco imechukua kaloan, you get it? Again, huwa tuna confirm kama haina surety. Surety, kuna mahali mtu yufungangwa jela, akifungwa jela anaambiwa ili tukesie nje unahitaji kuproduce this amount ili kesi yako uendelee ikiwa nje. So lazima apeleke kotini so that title deed ishikwe. Again, kuna vyenye wakati ruling jela mtu amemekiwa amefunga kifungo ya miaka 2 ama anafainiwa certain amount, anaweza leta title deed ishikwe. So those are the reasons we conduct land search. Land search ni muhimu. Wacha vyenye huyu mfuasi anauliza kama anajua landowner, hata kama shamba ni yako, leo uzie mtu, then kesho yake uwin jackpot, utake kununua hiyo shamba the same, lazima ufanye land search tena. Ile shamba ilikuwa yako. Wacha wewe unasema that you know the owner of the plot. Hiyo ni compulsory. I think kwa civic education huyu mfuasi ako PP1, na najua my wadau, wakati nasema wadau na I mean stakeholders. My stakeholders, najua saizi mko grade 2 in this land surveying civic education class. Yeye ako PP1, hebu tumpe nafasi kwa sababu I think yeye ni mgeni jijini. We chenye ningemwambia, juu najua atakuja kuona hizi comment, hebu afuate comment section ili upate wakati unapata watu wanalia na the reason ile kitu tu kufanya ni land search. Na again, land search tulisema hivi, usifanye land search ya 10 acres ukinunua 50 by 100 kwa sababu hiyo shamba haijasubdividiwa. So kwa lugha ya mtaa ama ya wafuasi wangu, the only time unajua subdivision haijafanywa ni kama land search bado inasema 10 acres na ulikuwa unataka 50 by 100. So kama search haisomi 50 by 100, hiyo shamba haijasubdividiwa na hiyo shamba iko na kasafari. You get it? Iko na kasafari. Hiyo ndizo shamba unasikianga, "Oh, nilimaliza kulipa 2020, title deed haijaitokea 2020 na saizi haijatokea." Na sasa juu ili itokea 2027 unaambiwa uongeze 120,000. So civic education is very important. Thank you.